Kwa ajili ya mkataba ambao wanaingia na Teila Foundation kwa ajili ya Vannesa Sekondari, kutokana na Wizara ya Elimu ilivyoamua kuanzisha kozi za masomo ya amali, Vocational Training Center, I mean skills. Kwa hiyo tuna mkataba ambao hawa Wajerumani they want to support us, wanataka kuisaidia shule yetu. Kwa hiyo huo mkataba utahusika na kutusaidia vifaa vyote vinahusiana na masomo ya ufundi cherehani, tailoring au sewing, sawa. Kwa hiyo watoto wetu watakaosoma hapa Vannesa watajifunza pia ushonaji na kubuni mitindo ya mavazi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na vifaa vya kutosha kabisa, na mchango mwingine katika hizo nguo tutakaowafundisha watoto wakishona vizuri zitaenda kuuzwa Ujerumani. Kwa hiyo na soko lipo vizuri, watoto watajifunza na tutapata hata wataalamu wa kuja kuwafundisha kusoma kushona hiyo mitindo kutoka Ujerumani, lakini pamoja na wanaotoka ndani ya nchi. Kwa hiyo Vannesa panapendeza, eh? Yo. Alafu kutakuwa na ndani ya huo mkataba wataenda kutusaidia kompyuta za kutosha, wanafunzi watajifunza kompyuta na katika fani mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kompyuta. Lakini somo la tatu, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, watajifunza mambo ya ujasiriamali, kwamba mtu anaweza akajifunza kutengeneza nguo au akajifunza mambo ya kompyuta, lakini asipokuwa na idea au wazo au elimu ya biashara anaweza akakaa na cheti nyumbani. Kwa hiyo watajifunza pia mbinu za biashara, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kukuza biashara zao, jinsi ya kuzitangaza, vitu kama hivyo. Na haya yote tutayafanya kwa kufata mwongozo wa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo shule ya Vannesa Sekondari inaenda kuongezeka hadhi kubwa, na ninaamini kwa katika mkoa wetu itakuwa ndio shule ya kwanza kuitikia utekelezaji wa yale ambayo serikali imeamua kuyaleta katika shule za sekondari. Kwa hiyo wapo kwa ajili ya mkataba tumesha usaini, msije mkasema wataahirisha. Tumesha usaini na ndio maana leo wana amani na sisi.
Come from Germany,
Asante, jina langu ni Gad. Asante kwa yote mliotuonyesha. Ninatokea Ujerumani.
and we are from two organizations here.
Tunatoka kwenye mashirika mawili tofauti.
I'm here normally with Mrs. Irmgard,
Nimekuwepo hapa mara nyingi na Irmgard.
who has initiated here that we could support Vannesa School.
Irmgard ambaye alianzisha tuweze kuisaidia Vannesa Sekondari.
Salami nyingi kutoka kwa Irmgard. Yes.
Yeah, many greetings from Irmgard.
So she could not come. Normally it's a bit pity for her, but she has health problems.
Hakuweza kufika sababu ana tatizo la kiafya, lakini amesikitika sana.
Many greetings from her.
Anawasalimia sana.
She will pray for you.
Anawaombea.
And yes, she always is interested that we send her pictures from you.
Anatamani kila mara tuwe tunatuma picha za hapa ili ajue na yeye ajiunganisha ni kama tuko pamoja naye.
And her heart is full of you here.
Moyo wake umejaa, ninyi mmejaa ndani ya moyo wake.
Yes, and with me is Stephanie and her husband
Pamoja na mimi
Joseph, sorry.
nimeongozana na Stephanie pamoja na mume wake Joseph.
And they belong to the Swiss organization,
Wao wanatokea shirika ambalo linatoka Uswisi.
and they support as well orphans
Wamekuwa wakisaidia yatima pia
since 5 years.
kwa miaka 5 sasa.
Since 5 years, and as well the possibility to get on a university for some students.
Na pia wamewasaidia na wengine kwenda mpaka chuo kikuu.
And it's wonderful that they will continue her wonderful work in the next years
Na inapendeza wameamua kuendelea kusaidia na kufanya kazi njema tena
in supporting orphans, especially, as well as Improve the equipment.
Msaada wa kusaidia kusomesha yatima zaidi na kuboresha vifaa.
Yes, originally the first step in 2011 for me and Mrs. Irmgard was to see that orphans are here and they cannot go to a secondary school.
Na kutoka 2011 yeye na Irmgard walikuwa wakijitahidi kuhakikisha yatima wanapata elimu ya sekondari.
And so we looked for a circle of donators, German donators in Germany,
Kwa hiyo tulianza kutafuta mashirika Ujerumani ambayo yanaweza katoa misaada
and we found them.
na tukawapata.
And so we started to help orphans that they come to the school.
Kwa hiyo tukaanza kuwasaidia watoto yatima waje hapa Vannesa.
And of course, if there is some money more than to support the orphans,
Na kama tukipata pesa zaidi ya kusomesha yatima,
we gave subsidies, for example, for the boys' dormitory or for the girls' dormitory or for toilets, for PCs.
tuliziachilia hizo hela zisaidie kujenga mabweni kama mnavyoyaona na baadhi ya majengo.
Shule ya Vannesa Sekondari ilianzishwa mnamo mwaka 2006 kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, yani O level, na kidato cha sita A level ilianzishwa mwaka 2017 na Vannesa Sekondari inamilikiwa na taasisi ya Taylor Foundation. Malengo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, dira na mwelekeo wa shule yetu ni kuhakikisha inatoa elimu bora kwa wanafunzi wa kike na wa kiume ili kufanikisha lengo la taifa la kutokomeza adui ujinga kwa kuwa na wataalamu wa kutosha katika nyanja mbalimbali. Mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kutoka mwaka 2006 hadi sasa mwaka 2024 imekuwa ikichukua watoto yatima ambao wanasoma kwa udhamini wa Ujerumani na Taylor Foundation ambao ndio wamiliki wa shule hii. Kidato cha kwanza hadi kidato cha sita tunao wanafunzi yatima wapatao 54 na wanafunzi 13 walio katika mazingira hatarishi. Pia vyuo vikuu tuna wanachuo wapatao wawili. Ndugu mgeni rasmi, vile vile shule yetu imeendelea kufanya vizuri katika masomo ambapo matokeo ya mitihani ya NECTA mwaka jana kidato cha 4 hatukuwa na division 0. Lakini matokeo ya NECTA kidato cha 6 yaliyotoka mwaka huu tulikuwa na ufaulu wa daraja la kwanza na la pili tu. Hata hivyo, tuna matarajio makubwa kwa wahitimu hawa wa kidato cha 4 mwaka huu kufanya vizuri katika mitihani utakaofanya hivi karibuni. Wito. Ndugu mgeni rasmi, ninawaalika wazazi na wageni mbalimbali waliofika hapa kuwaleta watoto wao kujiunga kidato cha kwanza na kidato cha tano hapa shuleni ili wapate elimu bora.
Wapi wameacha shule kwa sababu wamekosa sapoti? Nimeambiwa hapa kuna watoto zaidi ya 54 ambao wanasomeshwa kama yatima. Lakini licha ya hivyo, wapo wengine yatima ambao mnao kwenye familia zetu. Tuendelee kuwasapoti ili wahakikishe wazi kwamba wanafikia malengo yao. Kabla sijaenda kwenye risala, niwapongeze sana hawa wafadhili wa shule ya Vannesa kutoka Ujerumani kwa juhudi ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuisaidia serikali ya Tanzania. Ndugu zangu, ajira sasa hivi tulikuwa tunasoma ili mtu aajiriwe. Akisema ameajiriwa, aidha ameajiriwa na kampuni au ameajiriwa serikalini. Na wengi tunawaandaa watoto kwa ajili ya kuajiriwa. Lakini kwa sasa serikali inasema wazi kwamba tuhakikishe wazi kwamba hawa watoto wanapomaliza shule waweze kujiajiri. Utajiajiri nini? Ndiyo maana katika sera ya elimu iliyopo sasa tunayoitekeleza inasema wazi kwamba watoto lazima tuwaandae kwa ajili ya kujiajiri. Ndiyo maana tumeanzisha sasa swala la mitaala ya elimu ya amali. Elimu ya amali, naposema elimu ya amali ni ile ambayo unajua watoto wanasoma masomo 9, si biology, chemistry, physics, si na vitu na mengine mengine huko. Lakini tunapofundisha haya masomo ya amali, tunatakiwa tumpeleke mtoto aende kwenye soko ambalo akitoka hapa aweze kujiajiri. Kwa mfano, mtoto atasoma masomo 4, Ya kawaida haya. Masomo mengine atasoma kulingana na fani ya kwake yeye. Kuna watoto ni wanamziki wazuri sana, wanaimba sana. Toka akiwa mdogo ana karama ya uimbaji. Huyo mtoto tunatakiwa tumjenge kwa sababu mziki ni ajira. Jamani, si umeona mziki ni ajira? Kwa hiyo serikali imeona hiyo, imeona lazima iwekeze hapo. Vile vile masuala ya mitindo. Mitindo ni ajira. Na ni ajira ya ndani na ni ajira ya nje ya nchi. Kwa hiyo lazima nao tuwawekee misingi ya kuanzia shule anakosoma. Tusiwakremishe tu sijui biology, mfumo wa chakula, sijui kalikwenda karudi, au mtoto wangu nataka akimaliza tu awe daktari. Na wazazi wengi tuko na mitazamo hiyo. Mimi mtoto wangu nataka akimaliza tu awe daktari, awe mwanasheria, wakati mtoto mwenyewe hicho kitu kichwani hakipo. Kwa hiyo unajikuta unamlazimisha aende sehemu akasome kitu ambacho baadaye kitamshinda. Ndio maana tunafika sehemu watoto wetu wanashindwa kujiajiri. Vile vile katika masuala ya ufundi, ufundi mbalimbali. Kwa shule za shule binafsi kwa jiji la Mbeya, shule ya Vanessa itakuwa ya kwanza. Itakuwa ya kwanza kuanzisha huu msingi wa amali. Kwamba mtoto atasoma masomo mengine hata kama akifaulu kwenda labda kwenye vyuo vikuu, lakini kuna kitu atakuwa amekijengea ndani yake kwa ajili ya kukitumia hata kama sipoajiriwa katika kampuni mbalimbali. Kwa shule za serikali tunayo shule ya sekondari Mbeya, nayo wanatoa elimu, wameanza mwaka huu, na shule ya ufundi Iyunga. Pale shule ya ufundi Iyunga ile ina miongozo yote kwa ajili ya masomo haya amali. Kwa hiyo.